Yes, kama kawa kama kawaida.
Wenzetu mwanangu, tupe ile verse ambayo ulitisha nao sana, ilitrend sana kuhusiana na kinachoendelea Kongo. Let's go.
Yeah, Kongo sote tutateseka, kila siku mauaji tunachoka, mazingira kabisa inaharibika, piga mama zetu.
Mabibi na mabwana, wakati mwingine tena kwenye session yako ya LiveNaGee, nazungumzaga na mtu hapa akiwa popote duniani kwa kile anachokijua ama kile alichokipitia, na yote kwa yote, leo niko ndani ya DRC kwa mara nyingine tena nazungumza na Dogo Brown. Huyu ni kijana ambaye nilianza kukutana na clip zake akiwa na rap mtaani, na alikuwa na rap kuhusiana na vitu fulani sensitive ukilinganisha na kile ambacho kinaendelea ndani ya DRC kwa maana ya changamoto za kisiasa.
Ya tatu, hatuende shule. Oh, sisi sote tupiga kelele, hatutaki vita, tunataka amani, na sote tuwe pamoja, sote ni bendera moja, damu moja, watoto wa baba moja. No, one people, one nation, together we can fight the wars in the world. Stop exploitation, 'cause every day my people die.
Huyu ni wa pili nikiongea naye ambaye yuko chini ya umri wa miaka 18, ana umri wa miaka 13 tu, na yuko na taasisi inaitwa Invisible Kids ambao wao wanahakikisha kwamba maisha yanaendelea licha ya changamoto zote za kisiasa kwa hawa vijana ambao wana talent.
No phone, no phone. Yeah, no phone, no phone. Oh, I'm soda.
Nataka kujua zaidi kwa sababu niliongea na rapper mwingine anaitwa King D ndani ya Goma, na King D aliniambia mengi kuhusiana na ndoto zake, kuhusiana na jinsi ambavyo siasa inakwamisha ndoto zake, then ghafla nakuja kuambiwa King D ameacha mziki. Here we go. Dogo Brown.
Yes, kama kawa kama kawaida.
Wenzetu mwanangu, tupe ile verse ambayo ulitisha nao sana, ilitrend sana kuhusiana na kinachoendelea Kongo. Let's go.
Yo, I'm so proud kwa Mkongomani, mamangu Mkongomani, babangu Mkongomani, our blood is Kongomani. Musifuatilie maneno ya watu wanaosema mimi na country yangu nikufa na kosekana raia, musizani kwa sababu vita iko na maanisha nchi inatukataa. Hapana, Goma, Lubumbashi, Uvira, Kinshasa, je, kubaguana ni vizuri? Hapana, sote tungane mkono. Kongo hiyo mfano kama London, tusifuatane neno na tuifanye ikuwe nono, na ipenda kama mama na mtoto wake, kama mtu na mali yake, kadereva na yake, kama presidenti na nchi yake.
Ah. Wow. Wow. Asante
Kongo zambo.
Dogo Brown. Na kufahamu kama Dogo Brown, tuambie uko sehemu gani na jina lako kamili ni nani?
Jina langu kamili mi naitwa Chris, jina yangu ya kiartist ndio naitwa Dogo Brown. Naishi mjini Goma.
Wow. Nimefurahi kuongea na wewe Dogo Brown kwa sababu niliwahi kuongea na rapa mwingine kutoka Goma anaitwa King D. Sijui kama unamfahamu King D. Umewahi kumsikia?
Yani King B ndi bado.
Yeah. Yeah, kuna huyo rapa anaitwa King D ambaye alikuwa hapo Goma, na nimefurahi kwamba kuna rapa wadogo ndani ya Goma ambao wana uwezo mkubwa kama wewe. Hebu tuambie, ni nini kilikuvutia kuingia kwenye muziki wa rap?
Ni nini kilinivutia? No, unaona huku kwetu sisi ni Waswahili na niliona rap kabisa njo mnaendana nayo, njo inspiration yangu kabisa yenye inanistahili mimi.
Okay, niambie kuhusiana na Invisible Kids. Background yako, historia yako kidogo. Nilikuona uko na Invisible Kids na unafanya mziki na tunafahamu kinachoendelea Kongo. Hebu niambie ulifikaje Invisible Kids na ni nini ambacho mnafanya hapo Invisible Kids?
Mimi nilifika hapo Invisible Kid, ilikuwa competition moja njo wanaita dance and rapper competition Budara, njo ilikuwa competition ya marapa, njo wakaniambia njo nilikuwa mpita njia, njo nikaona wanaalika pale, wanaandaa show pale, njo nami nikaja nikajiandikisha, God akabless, nikatoka wa kwanza, nikatoka namba 1.
Okay. Unasoma?
Njo wakubwa zangu, wakubwa wa Invisible Kid wakafurahia kipaji, njo wakasema eti Dogo tunataka tukusapoti. Nikasema itakuwa kitu ya maana sana.
Okay, tuje Tanzania. Unafuatilia muziki wa Tanzania bila shaka?
Na sana nafuatilia sana.
Kina nani unawafuatilia Tanzania?
Nafuatilia Stamina, nafuatilia Rapture,
Ah, Rapture, okay.
nafuatilia Christian Bella, nafuatilia Someone Man, Someone.
Someone ni nani? Mbona simjui huyo?
Someone ni mdogo wangu na ni mdogo wangu.
Ah, ni wapi?
Tushafanya kazi.
Ni wa Kongo? Ni wa Kongo au ni wa Tanzania?
Wa Tanzania, ni wa Tanzania.
Okay.
Anaweza kasaidia kwa
Karibu sana meneja. Meneja karibu, jitambulishe meneja kwanza kidogo.
Yeah, so mi ni Bush Seba, mimi pia ni artist, mi ni dancer na nimesimamia kikundi ya Invisible Kids Academy ambayo inawasaidia kwa jambo nyingi, kwa shule, kwa chakula, kwa nafasi ya kuishi.
Wow.
Tumeshapata center ambao wanaishi hawa watoto. Kweli ni watoto kidogo, lakini wana vipaji na tunatumia vipaji kwa kuwasaidia. Tunatumia vipaji kwa kuwafanya kesho wawe proud, wawe watu fulani kwa community. So hii ni Invisible Kids Academy na hapo ndo tulimkuta Dogo tauni Bukavu. Tulikuwa kwenye competition na Dogo akakuwa winner, so tukasema eti ana kipaji na inabidi aje kwenye Invisible Kids Academy ili tumsaidie tuone kama kesho itakuwaje. So tunashukuru kwa kuwa Dogo anaendelea kukaza na kupiganisha mpaka sasa, hata na wengine watoto ambao wanafanya dance na vitu vingine. Yeah.
Wow. Mna wangapi hapo? Sasa hongera sana brother. Mimi niliona unachokifanya, sikujua ni wewe ndo una run hicho kitu Invisible Kids, lakini nilifurahi sana kuona kwamba unafanya hicho kitu. So far mna watu wangapi na changamoto ni nini kwenye situation inayoendelea DRC na hiyo movement unayoifanya?
Kwa sasa tuna watoto kama 25, 25. Kuna wale ambao wameshakomaa tayari ambao wameanza kuingia pia kwenye team ya wakubwa kwa ajili ya kusaidia watoto, na kuna wengine ambao ni wadogo kabisa kutoka kama miaka 7 mpaka miaka 18 tuna hawa watoto, na tunapitia changamoto nyingi, na kinachoendelea hapa kwenye nchi yetu kuna changamoto nyingi, lakini changamoto kubwa inakuwa ni namna gani watasoma, namna gani watakula, unajua fasi wanaishi, wataishije. Na nyingi sana, kuna vitu vingi sana vitu tuwanunulie viatu, sijui manguo nini. Unajua ni kama changamoto ni maisha yao tu, maisha yao, namna wataishi, itakuwaje kesho, inabidi wasome. Labda kukupanga hivyo vitu vyote ni changamoto kubwa. Tena wanaenda perform, inabidi waende perform, inabidi wafanye practice kama artist. Kuna vitu vingi, mambo nyingi ambayo tunapitia hapa hapa ambayo sio rahisi, lakini tunapiganisha tu, tunapiganisha, tunatoki kwa kuwa kama tumekianza inabidi mwisho tufike ambapo tunataka tufike.
Wow. Nafurahi kwamba nimeongea. Nadhani ile clip wewe ndio ulipost ya mwanzo kabisa ambayo ili trend ya Dogo, na ni clip fulani ilikuwa ina provoke sana.
Mauaji tunachoka, mazingira kabisa inaharibika, pia mama zetu wanabakwa, sisi raia inatushangaza, bila Ebeneza sisi hatutaweza.
Mpo huru hivyo DRC
Sote tuungane mkono
Ya,
sanaa wise?
pamoja, umoja ni nguvu, tupambane kisujaa.
kwa sasa vitu vinaanza kuwa vizuri kidogo, na tuna hope sana kama siku zikipita, siku zikiendelea kidogo, vitu vinaweza change. Pia tunachunga government yetu, hatujui ina mpango gani, lakini tunajua tu vitu vitakuwa vizuri one day, na ndio maana tukafanya hiyo nyimbo ya kusema kama hata vitu vimekuwa vibaya, haijamaanisha eti ndo tukate hiyo hope. So kama Congolese tupiganishe tu, pende nchi yetu, unajua huenda kesho itakuwa vizuri.
Wow. Okay, Dogo Brown. Je, tukikukutanisha siku moja na Rais Pap, utamwambia nini Mheshimiwa Rais?
Mheshimiwa Rais, namwambia kabisa yenye kazi yenye iko unafanya kazi ya bien sana, na Ndamulomba support anisaidie.
Okay. Support gani unataka kutoka kwa president?
Support gani ningetaka kutoka kwake? Yani support ya ningetaka kutoka kwake, anisaidie mimi pamoja na timu yangu ya Invisible Kids Academy, na asaidie na familia yangu nayo,
Okay.
na ile ndio support ya ningelomba kwake.
Msaada gani specific? Hujasema bado akusaidie nini rais?
Sema.
Hujui unataka nini kaka?
Yani mimi anisaidie nini?
Rais amekwambia okay, niambie Dogo Brown nikusaidie nini?
Mara pale ni vitu vingi sana mpaka nikianza siwezi maliza yani.
Kimoja, kimoja, rais nisaidie hiki.
Ni vitu vingi sana.
Umeona sasa umekosa nafasi ya kuongea. Rais anaondoka hivyo. Rais Felix anaondoka hivyo. Nikusaidie nini?
Anisaidie kukamata kipaji changu, akamate talent yangu,
Okay.
aipandishe.
Naomba niongee na meneja. Asante. I say brother. Okay, nafasi ya Kiswahili tuizungumzie kwenye hii kwa sababu nyinyi Kongo mnaongea Kifaransa kama lugha ya kwanza, sisi tunaongea Kiingereza kwa maana lugha ya pili ya nani ya kigeni. Unahisi hii issue ilisababisha licha ya ukaribu wetu, connection tulionayo kijamii, lakini bado kwenye lugha kuna wakati inatutenganisha?
Unajua kwenye lugha nadhani watoto ndo wanakuwa na shida. Mimi sinaongea basi, mimi si nipo Kongo, unajua Swahili tunaongea kweli ni Swahili fulani ambayo sio nzuri kabisa, tunachanga changa French na vingine, lakini mtu wa Kongo akifika hapo anajitahidi kuongea kama nyinyi.
Lakini tunaeleweka uzuri.
Kuna maneno fulani nitaikosa kweli, lakini ukinisikia unanielewa. So nadhani kama watu wa Kongo ambao wanajua Swahili vizuri wako na possibility ya kuongea na Watanzania na wanaelewana.
Unajua kwa nini nimekuuliza?
Watoto na,
Okay, nimekuuliza hili swali sababu niliongea na meneja mwingine anaitwa meneja Mwafrika akaniambia Kinshasa ukiongea Kiswahili wanaona kama unatokea Rwanda. Maana yake sijui umeelewa. Kwa hiyo kuna hiyo bado unaona kama Kongo ni marafiki zetu, Kiswahili kinazidi kukua, lakini bado wao sio kitu ambacho kinafundishwa kwenye kizazi kinachokuja sana.
unaona hapo, so Kongo ni nchi kabambi sana. Unajua Kongo ni nchi, mimi hata niseme kama Kongo ina kama nchi nne ndani. Kongo ni nchi moja, lakini humo ndani mna kama nchi nne, labda niseme hivi. So kwa huku Kivu, sijui Kivu, sijui Beni, Butembo, Bukavu, Uvira, naona huko kote tunaongea Swahili kabisa na tunawaelewa watu wa East Africa vizuri, lakini tukienda Kinshasa huko wanaongea Lingala na French.
Exactly.
Baba huko hata usemeje hawatakuelewa. Huko ni French ni Lingala, hawajui Swahili hata kidogo. So hapo kuna shida, lakini nadhani kama Kivu huku Kivu yote kabisa tunawaelewa Tanzania vizuri, na kuna ukaribu fulani umeanza kuwa ndani ya watu wa Kivu na East Africa, na hiyo ndo inatuma hata wa Kinshasa wameanza kuona kama watu wa Kivu ni kama wa Tanzania ama wa Rwanda ama sijui wa Kenya, kwa kuwa sisi tumekaribia hizi nchi za East Africa na tumeanza kuwa na uwasiliano fulani, yeah. Lakini na unajua yeye kwa nyimbo yake aliimba akasema, Goma, Kinshasa, Lubumbashi, Uvira, kubaguana sio vizuri. Hajamaanisha nimekuwa Kivu ndo nimekuwa Rwanda ama nimekuwa Tanzania. Hapana, sisi sote Wakongomani, hatu mambo ya mipaka sijui nini haijamaanisha kama tumechange nationality. Nationality ni hii, ni moja, we are all.
Wow, la mwisho kabisa nilimuuliza Dogo D, I mean, Dogo Brown akashindwa kunijibu hilo swali. Huyu hapa Presida umekutana naye, una hiyo Invisible Kids, una madogo hapo kibao, nini exactly ungetaka afanye kwako?
Brother, mimi nikutane na rais, kitu gani ningetaka nimwombe?
Yes.
Mie
Okay, mi najibu dogo.
Kakumbuka sasa hivi.
acha
Sana. So unajua mimi kitu ya kwanza ni nataka mi nimwombe kama mimi first, mimi kitu nataka kwa hawa watoto, nataka wawe nafasi yao, wawe na property soil, wawe na center ambao tumeijenga kwa ajili ya wao kwanza. Unajua sasa mimi nikimwona mimi tu namwambia president, mimi nataka unijengee center kabambi kabisa kwa ajili ya hawa watoto, iwe kama shule iwe hiyo academy iwe kama shule ya art ambapo tutakuwa tunawaleta watoto tukiwasaidia kwenye talent zao. Unasikia? Lakini pia mi nitamuomba awafuatilie wasome mpaka university wamalize shule. Ndio hiyo kaka.
Nilikuwa naona umekumbuka kitu Dogo Brown. Ulikuwa unataka kusema nini kwa rais?
nilikuwa nataka kusema kama asaidie talenti zetu sisi watoto wa Invisible Kids Academy, na asaidie familia zetu pia, na nani, na atusaidie kushule, atutengenezee na senta kubwa kabisa,
Unasema hiyo ni ya kwangu dogo.
senta ya
Saidia jibu.
yani.
Okay, so shukran sana bro, na nilipenda alichokuwa nakifanya Dogo Brown, na nitatamani siku moja tukafanya interview ukiwa mtu mzima, umevuka miaka 18. Nadhani utakuwa ni ushahidi mzuri sana, utajiona ulivyokuwa wakati huu, na nakuombea sana uweze kutimiza ndoto zako, umalize shule kwa sababu ni muhimu sana, lakini pia uweze kutimiza hiyo ndoto yako mzee wangu.
Asante sana,
Lakini pia kuna kitu fulani ambacho Watanzania tunataka wajue. Watanzania tunawapenda sana kweli.
nawapenda.
Tanzania wametusapoti kuzidi hata Wakongomani. Najua Tanzania wametusapoti sana kuzidi hata watu Wakongomani. So kwa hiyo tunashukuru sana, na tena tunawapatia apartment.
Peace.
Tunakuja June. June tunakuja Tanzania, kuna festival Hip Hop Asili Festival tayari wameshatupigia, wanataka dogo aende afanye kazi.
Okay.
So tukifika hapo tunafanya kazi na nyinyi, tunafanya hapo kazi na Watanzania, na tutashukuru sana tukifika hapo kwenye media live.
Asante,
Sasa ucho kwa ucho tukakutane pia. Asante sana,
asante sana,
I say salute sana, karibuni sana EATV. Mkifika Tanzania, break ya kwanza itakuwa EATV na nitawapokea na kila kitu kitakuwa sawa.
asante sana.
asante sana.
Pamoja sana sana sana.
Hii ni madini.com.